Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni tu kuhusiana na bifu zito lililopo kati ya dancer wa WCB, namzungumzia MOZE IYOBO, ex girlfriend wake ambaye anafahamika kwa jina la Mama Cookie au AUNTY EZAKIEL, ambaye sasa hivi yuko na mwimbaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Kusah. Kusah ambaye ni ex boyfriend wa Ruby, na Ruby ana date na MOZE IYOBO. So kutokana na hiyo situation the way ilivyo, imeleta utata kiasi kwamba bibie Ruby ameanza kutupa maneno mitandaoni ambayo AUNTY EZAKIEL alikuwa akijibu. At the same time Kusah naye pia akawa anatupa maneno mtandaoni, ambapo MOZE IYOBO naye sasa ameamua ajibu. Lakini sasa kwa vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea, nimesha kuelezea katika video iliyopita kitu ambacho kimeendelea sasa hivi. Sasa update mpya kabisa ni kwamba Kusah tunafahamu kabisa yeye ni msanii, hivyo basi kwa vile Kusah ni msanii na sasa hivi ana date na AUNTY EZAKIEL, ambapo AUNTY EZAKIEL alikuwa na mahusiano na MOZE IYOBO, ambaye MOZE IYOBO sasa hivi ana date na ex girlfriend wa Kusah ambaye ni Ruby. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Kusah yeye ameingia mitandaoni na kutengeneza ngoma ambayo sasa hivi hiyo ngoma imekuwa ikitrend sana mitandaoni. Ngoma hiyo bwana ilikuwa kama vile ni kashfa kwa MOZE IYOBO. Tunafahamu kwamba MOZE IYOBO ni mtu mweusi sana. Sasa yeye ametoa ngoma inaitwa Cheusi, na hii sio mara ya kwanza kwa Kusah kumuita Moze Cheusi. Alishawahi kuna baada ya MOZE IYOBO kwenda kuexplain hii situation nzima kati yake yeye Ruby na AUNTY EZAKIEL pamoja na Kusah pale Wasafi FM usiku katika kipindi cha Lavidavi, ni kwamba Moze alivyo explain tu, alivyomaliza ni kama vile alitoa maneno fulani vya kejeli kwa Kusah kwamba Moze yeye ni famous zaidi, Moze yeye yupo kwenye game muda mrefu anajulikana na vitu vingine kama hivyo tofauti na Kusah. Basi ni kwamba Kusah yeye akasema kwamba kifupi kimejazwa rangi ndii akili hakina, akiwa anamaanisha kwamba Moze yani ni mtu mweusi ana rangi tu nyeusi lakini akili amejaa rangi nyeusi lakini akili hana. Sasa baada ya hapo ni kwamba Kusah akaendelea tena akatoa ngoma ambayo ngoma hii bwana inafahamika kwa jina la Cheusi. Sasa hii ngoma bwana, watu wanadai kwamba hii bwana ilikuwa ni ngoma moja kwa moja ilikuwa kama vile inamlenga MOZE IYOBO. Sasa
Na mimi unisiki kwa redio wala TV, eti kae niko DC, we umeweza vipi?
yeah, so hiyo ni ngoma ambayo ameitoa Kusah kama vile anamdondoshea madongo MOZE IYOBO. Sasa kutokana na ngoma hiyo bwana kutoka, watu wengi sana wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation kwamba Kusah amemtolea ngoma MOZE IYOBO inaitwa Cheusi. Watu wakaja wakaweka maoni yao kwanza kuhusiana na hiyo situation kwanza, ambapo kuna mtu hapa anaitwa Official Victor 92 anasema kwamba si wapigane tu kwenye pambano la Twaha Kiduku na Dullah Mbabe mwenyewe wakati ndo ufunguzi wapigane wakati wa ufunguzi wa pambano hilo. Dino D1 amesema kwamba yeye mwenyewe anayemsema mwenzie kisauti chake nyororo, yeye pia ana kisauti nyororo zaidi ya demu wake, kweli nyani haoni, amesema hivyo. So mtu mwingine hapa anaitwa Precious Yemo amesema kwamba bwana Ruby, ingia studio rudisha kombola. Yani kwa sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba Moze ana date na Ruby na Kusah ana date na AUNTY EZAKIEL. Sasa kama Kusah amedondosha ngoma kumsema Moze na Moze sio msanii wa kuimba, basi Ruby ambaye ni msanii mpenzi wa Moze aingie studio naye pia adondoshe ngoma kujibu matokeo hayo. Ni maoni ya watu. Huyu hapa Mariam Abdullah amesema kwamba bwana huyu ni mbwa kabisa, Kusah huna jipya wakati kutembelea upepo umetoa nyimbo umetembelea upepo ili utoe nyimbo, msimfanyie Kuki homework ama usimfanyie Kuki homework au utupiwe vitu nje. Sasa huyo ameandika hivyo, lakini all in all ni kwamba hiki kitu kilicho happen hapa bwana, watu wengi sana wameshangazwa baada ya kuona hivyo. Hata Moze mwenyewe sasa, kwa vile yeye sio msanii, sasa Moze ameamua naye pia ajibu hili swala. Sasa amejibu vipi? Sio kwamba yeye ametoa ngoma Moze, hapana. Moze yeye kwa vile yuko karibu pale na WCB akiwa kama choreographer na dancer wa WCB, ni kwamba bwana Moze amesema kwamba kwanza kabisa ungevua nguo zangu alafu ukaendelea na mambo yako. Ina maana hajakwambia ina maana kwamba hawajakwambia kwamba hiyo ni nguo yangu. Ndio maana nilisema I'm bigger than you. Wewe ni kama Jaden kwangu. Kuanzia leo sitokujibu chochote, maana bado hujaanza kujitegemea. Cha kufanya mimi kama baba yako nitakuombea show kwa Zuchu, Mungu bariki kizazi changu. Ameandika hivyo. Kisha MOZE akaendelea kwa kusema kwamba ikifika saa 6 nafuta hii posti, sio vizuri baba kumsema mtoto hadharani. Amesema hivyo MOZE, alafu akaandika pale hashtag mimi ni baba yako. So hayo yalikuwa ni maneno ya MOZE IYOBO. Lakini ukiachana na hapo, MOZE hakuishia hapo, ni kwamba kuna posti nyingine tena imesambaa ikimuonyesha MOZE, ambayo MOZE ameandika kwamba ZUCHU, please, najua wewe ni mtoto uliolelewa kwenye dini na najua una huruma kiasi gani. Nipo chini ya miguu yako, nina mtoto wangu wa kiume anaimba sana sebleni. Naumia sana kama mzazi kuona kipaji kinaishia ndani ya magari. Nipo chini ya miguu yako, naomba mtoto wangu aimbe kwenye show yako, hata kama akiimba saa 8 mchana kwake ni sawa. So hayo yalikuwa ni maneno ya MOZE IYOBO akiwa ametekeleza kile kitu ambacho amedai kwamba atamfanyia Kusah. Kwanza kabisa alimwambia kwamba inasemekana kwamba kwa mujibu wa MOZE kwamba Kusah bwana anaishi pale kwa AUNTY EZAKIEL na anavaa nguo za MOZE IYOBO ambazo ziliachwa pale kwa AUNTY EZAKIEL. Lakini pia sio hapo tu, pia vile vile amesema kwamba atamsaidia kwa sababu yeye MOZE anajiona kama vile ni baba kwa Kusah, hivyo basi atamuombea show kwa ZUCHU. Na kweli ameweka posti kumuomba ZUCHU ampe show Kusah ili kipaji kisije kikaishia kuimba kwenye magari. So hayo yalikuwa ni maneno ya MOZE IYOBO, na watu sasa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizo kashfa au kebei za MOZE IYOBO kwa Kusah, ambapo watu wengi sana wameshangazwa kuona MOZE amekuwa anadondosha madongo back to back kuelekea kwa Kusah baada ya kutoa ile ngoma, baada ya Kusah ni kumuimba MOZE. Sasa huyu hapa anaitwa Labdi 967 amecheka sana akasema kwamba MOZE anaupiga mwingi sana. Vili 48 467 amesema kwamba bwana, haya ndo mambo mimi napendaga. Louis Ani amesema kwamba MOZE anaupiga mwingi, yani za uso. Mamlisha za 4 amesema kwamba yani ya shombo kabisa. Utajuta, mbona nahisi naanza kuwa upande wa MOZE, ila akitupiwa madongo makali na hama kama Manara. Amesema hivyo. So watu wengi sana wamekuja hapa wameweka maoni kuona kwamba kama vile MOZE ana point kwa vitu ambavyo anasema, na MOZE ni kama vile sasa amemkamata Kusah, kwa sababu MOZE madongo anayodondosha yote yanakwenda mahali pake. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau, unaonaje hizi drama ambazo zinaendelea kati ya hawa watu? Watu na maex wao kuanza kudate, kubadilishana kama hivi? Hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.